Na hali gani mwana michezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii chaneli yako pendo kabisa kwa habari mbalimbali za kimichezo zenye kweli na uhakika. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, ni kuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini, utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kwa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na kampeni ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika mchezo wa kimataifa wa siku ya tarehe 18 mwezi huu wa tatu ya mwaka 2023, ambapo watakuwa wakiwaalika Horoya katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa, ambapo mchezo huo utapigwa majira ya saa 1 za usiku. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba wameanzisha kampeni yao ambayo inasema ya kwamba tunaitaka robo final, ambapo kama Simba atafanikiwa kumfunga Horoya basi moja kwa moja wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wamejihakikishia nafasi ya kwenda hatua inayofuata, nikamaanisha kwamba hatua ya robo final. Huku nao watani wao jadi klabu ya Young Africans ambao watakuwa wakishuka dimbani siku ya tarehe 19 ya mwezi wa tatu mwaka 2023, ambapo atakuwa akimwalika US Monastir kutokea pale nchini Tunisia. So na Yanga hivyo hivyo akimfunga Monastir moja kwa moja timu ya Young Africans watakwenda hatua inayofuata. Dua zote kwa wawakilishi hawa wa kimataifa, na wazungumzia Simba na Yanga ambao wote hawa wanatuwakilisha kimataifa katika michuano ya vilabu bingwa pamoja na michuano ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Ila habari kubwa ni kuhusiana na kampeni ya wekundu wa Msimbazi Simba ikiongozwa na semaji la Kafu Ahmed Ally, wakisema ya kwamba wanaitaka robo fainali ya michuano hii ya vilabu bingwa. Siku tarehe 18 na siku tarehe 19 ndio siku za mashabiki kumimini katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa, nikimaanisha tarehe 18 ni mashabiki wa Simba, tarehe 19 ni mashabiki wa Young Africans. Sote tunaisaka robo final. Endelea kufuatilia channel hii kwa habari mbalimbali za kimichezo. Asante.